Kila inapofika siku muda kama huu, basi ujue Grace na Asili Yangu ndo muda wake. Karibu sana mtazamaji, kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unajiunga nasi na kutazama kipindi hiki, basi kipindi hiki kinahusiana mambo ya urembo pamoja na utanashati kwa hisani kubwa kabisa ya wadhamini Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Simple sana kwako wewe kujipatia bidhaa hizi. Fika popote pale ulipo kwenye duka lolote karibu yako kujipatia bidhaa za asili ambazo zimetengenezwa kwa asili ya 100%. Bidhaa ambazo zinapatikana kirahisi, lakini pia bei yake iko poa, bila kusahau pia upatikanaji wake ni wachee kabisa. Sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam niwakumbushe, unaweza ukafika katika ofisi yao ambayo iko pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala geti ambapo magari yanatokea. Ukisimama pale getini, tazama mbele, utaona kuna jengo kubwa ghorofa namba 1, ndipo ambapo wanapatikana pale. Ofisi huwa iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini kwa wakazi wengine pia unaweza ukajipatia bidhaa hizi popote pale ulipo nchini Tanzania kwa bei nafuu. Kwenye mitandao ya kijamii pia huko wapo na wanapatikana kwa jina la Grace Vipodozi. Kwenye Instagram unaweza ukapata kwa jina la official_grace_products. Mimi naitwa Freedom Dickson Leyoko, kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, niko hapa kumwakilisha yeye kwenye hii ngo ya kwanza. Kumbuka bado tunaendelea na mfululizo wa story au hadithi nzuri sana ya maisha ya mama yetu Patricia alipopita chini na juu kwenye mikorogo, kwenye vipodozi vya ambata sumu mpaka kukutana na bidhaa za asili kutoka kwao Grace. Katika sehemu hii ya mwisho kwenye mfululizo wa stori nzuri ya Patricia akiwa na Dr. Elizabeth Kilili, kwa pamoja wamejikita hasa katika malezi ya familia zaidi, kwa namna gani ambavyo baadhi ya wazazi wamekuwa wakichangia au wakipelekea watoto wao kukutwa na majanga haya ambayo wao ndo wamekuwa chanzo kikuu. Sasa twende tukawatazame wakizungumzia hilo, lakini pia moja kwa moja wakimgusa pia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kuhusiana na swala hili, kulichukulia kidedea kindakindaki kweli kweli, kuhakikisha basi linakuwa linasemwa mara kwa mara na baadhi ya viongozi, lakini pia na taifa zima kwa ujumla. Twende tukawatazame Dr. Elizabeth Kilili pamoja na Patricia katika shuhuda nzuri sana ambayo amekuwa akituelezea maisha yake kwa ujumla.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Hakuna baba ambaye anapenda kuona mke wake anazaa mtoto wa ajabu, hayupo.
Hakuna, hayupo.
Na mama usipochukua pia hatua, hata kama baba akuongeleshi, kwa sababu kuna wamama wengine akiongeleshwa anakuwa mkali kwa mume wake, yani anakuwa apendi, yani anakuwa kama amekereka, yani we vipi, sijui kama unanielewa.
Ni kweli. Hapendi. Ndio.
Sasa Na baba wakati mwingine unakuta anampenda kweli mke wake, hataki kumuuzi, hataki kumkwaza, anaamua kuona ah, bwana liwalo na wilo, lakini mama unayekuja kuishia kwenye matatizo ni wewe mwenyewe.
Anampenda. Kumkwaza. Nali matatizo ndio.
Lakini nipite pia na kwa binti.
Ndio.
Mabinti nafikiri ni jukumu la sisi wakina mama kukaa na kuzungumza na mabinti zetu, na ili uweze kuzungumza na binti vizuri akakuelewa, kwanza binti ni lazima umfanye kuwa rafiki yako.
Kabisa. Kukaa na kuzungumza na binti zetu. Ni kweli. Rafiki yako
Ukimfanya binti kuwa rafiki yako, binti atakuwa wazi, atafunguka zaidi kwa vingi na zaidi na zaidi, na pia hata utakapozungumza naye hakai muda wote kuwa ameshajiweka tayari, mama akiniuliza hivi namjibu hivi.
kukueleza. Ndio. Nitafanya hivi, nimjibu hivi.
Si unajua mabinti sasa hivi anakuambia hey, you know mama I'm matured, you know.
Atakuwa wazi.
Yaani wana vingelingeli vyao fulani hivi ambavyo yani akikuongelesha tu nafika mao lazima mwenyewe fake unaona hapa mtoto lakini kaongea, lakini kweli sio fine, mtoto ameshasema yuko matured, siwezi kumfatafata.
Vyao wanavyo kwa sababu si anajua. Ndio.
Lakini ni jukumu letu sisi wakina mama kuhakikisha tunasema na mabinti zetu ili baadaye watoto wetu wasije wakaishia kwenye ugumba.
Kabisa.
Na hasa ukiangalia hivi vipodozi, kutokana na mimi nilivyoongea sana na dokta, mimi mwenyewe nilikoma enzi mapema.
Ugumba na utasa kweli.
Kumbuka mimi nimetumia vipodozi miaka mingi sana, na mimi nimetumia miaka 18 mama. Toka mwaka 1900, subiri utaingia tu, tumeamua kuambia ulimwengu.
Unanifungua. Unanifungua.
Toka mwaka 1993 sawa, nikaja nikajifungua mtoto wangu wa mwisho mwaka 2008 sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilivyojifungua yule mtoto, baada ya mwaka mmoja enzi zangu zilikoma, na nimekoma enzi nikiwa na umri ambao sikustahili kukoma enzi. Miaka 38 unakomaje enzi? Sijui kama unanielewa.
Hapana. Ndio kweli.
Lakini yote nilikuja nikazungumza na daktari, mbona imekuwa mapema kwa sababu mimi bado nahitaji kuzaa.
Ndio.
Umenielewa? Japo fine nilichelewa kuzaa.
Ni kweli.
Nilichelewa kwa sababu unajua tena ujana ulikuwa mwingi, ujana maji ya moto, si unanielewa?
Ni kweli.
Lakini nilikoma mapema. Kitu kilikata mpaka kesho hapa ninavyokuambia. Dokta kaniambia yote pia inaletelezwa na viambato sumu, kwa sababu hata wakati wa enzi ilikuwa yani ilikuwa random, mara miezi 6 uoni, mara miezi 3, yani vituko juu ya vituko.
Unaona? Ni kweli.
Lakini pia akaniambia pia hata kukoma enzi mapema pia sio salama kwa mtoto wa kike.
Ni kweli.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi niliendelea kumsihi Mungu pamoja kwamba nimekoma enzi mapema.
Nakuelewa.
Naomba Mungu nisije nikaishia kwenye kansa, nisije nikakutana na haya majitu yanaitwa sijui mafibroid.
Yeah, my fibroids. Yes.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Namshukuru Mungu hiyo toka ndani kaniponya kwenye hilo eneo. Lakini wengi wao wanaokoma enzi mapema huwa wanapata madhara. Na madhara haya tunasababisha pia sisi wenyewe. Mama, kama unanisikia, mimi nimeamua kujilipua. Lakini kujilipua kwangu ni kwa faida ya kwangu na ya kwako pia. Haya ni madhara ambayo mimi bado natembea nayo. Sasa hebu niambie, binti ameanza mapema, bado hajawahi kuzaa wala hajafikiria kuzaa. Anapokuja sasa baadaye kutaka mtoto, si ndio anamkuta haya ya kumkuta?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo vipodozi vya viambato sumu jamani, vina madhara mengi sana. Mimi nina yani kila siku iendapo, jinsi Roho wa Mungu atakavyokuwa ananiongoza, nitakuwa naendelea kujilipua pole pole. Ulitaka kusema kitu?
Na ndio nimesema hapo umenigusa. Mimi nina mtoto wangu wa mwisho. Ana miaka kama sikosei sasa hivi ni 23. Huyo mtoto nilivyompata nasema Mungu asante. Nikiwa natumia hivyo viambata sumu, nadhani vile unavyoongea kwamba daktari alikwambia ndio nimeanza kupata picha labda hilo tatizo ndio litaka kunipata mimi. Mimi imagine nilipokuwa na ujauzito wa huyo mtoto sikujua. Nilikuwa na attend period every month. Daktari akaja akaniambia after 5 months, akaniambia mbona wewe ni mjamzito? Nikamwambia no. Akaambia ni kweli mama. Kweli wakanipatia dawa, ikaja ikakata ile. Baada ya kujifungua yule mtoto alikuwa wakati ameanza kutambaa, Akijigonga agonge hizi fito za mikono hizi au hizi miguu, yule mtoto semsikia maumivu, kumbe kuna kitu kinamtandika, kama utasema kama amepigwa shoti ya umeme.
Mm. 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 Akiwa na umri gani hapo?
Anatambaa sasa na miezi 6.
Mm.
Naona eh?
Mm.
Atalia, ile sauti hairudi.
Sauti hairudi.
Hairudi, atalia tu
Ah.
kabisa, nasema mpaka unashtuka, unachukua maji unamwagia maji hivi ndio anashtuka.
Anashtuka. Ah.
Nasema kilichonikuta mimi ni ukweli.
Acha bwana.
Tulienda kwa daktari kumpeleka ile mtoto, daktari aliangalia akaambia huyu mtoto kidogo alikuwa anataka apate tatizo la kichwa. Akasema tunampatia tiba kila mwezi, na mtakapoona hiyo dalili imetokea immediately mleteni. Sasa sema uzuri, namshukuru Mungu kipindi hicho, namshukuru Mungu kwa kweli. Nilikuwa nimemkatia bima.
Mm. Mm.
Kwa kweli alipokuwa akipata hilo tatizo, tunapiga simu haraka sana, walikuwa wanakuja wenyewe na gari, ambulance inakuja inatufata, inatuchukua kutupeleka hospitali. Mtoto anaangaliwa saa hiyo hiyo tu, waangalie je, ni kitu gani kinachomsababisha.
Mm. Mm.
Naona kweli wakakuta ni tatizo lilikuwa kwenye kichwa, kwenye ubongo.
Ambao limesababishwa na nini? Hawakukwambia. Yeah.
Hawaniambii sasa, unaona, ndio wewe unanifungua sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli tuliendelea kupata ile tiba, akasema baada ya miaka hii 5 ile tatizo kwa mtoto litafanya nini?
Litaisha. Na wewe huku viambato sumu kama kawaida, mtoto ananyonya kama kawaida.
Litaisha. Mimi kama kawaida, make sijui. Naona kwa kweli namshukuru Mungu, make hata shuleni alivyoanza nasari yule mtoto, kuna fomu unajaza kama kuna tatizo la mtoto ili uelezee.
Mm.
Kweli nilimwambia mwalimu mtoto wangu ana tatizo hili, na kweli ilimtokea siku moja shuleni. Wakati sasa na miaka 6 tukamkapeleka.
Mm. Akalia ya.
Alianguka hivi basi. Mwalimu nilikuwa nimeshamuelezea jinsi afanya, kwa kweli alimfanyia hivyo na kumrudisha nyumbani.
Mm.
Kwa kweli ulivyoniambia kuhusu nilivyosema kwamba hata mimi mwenyewe pale mwanzo nimeongea, kizazi tunakizaa, wanazaliwa ambapo wanakuwa na matatizo ya vichwa, wana tatizo ya mikono na matatizo ya miguu.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtoto amekuwa na ile kama kibiongo, unaona Ni zile chemical tunazojipaka, maana mimi nitaita chemical kwa kweli, tunazojipaka sisi tunavuta, zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa uzazi.
Mm. Kibiongo. Mm. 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 Mm.
Unaathiri yule mtoto kule tumboni, unaathiri mirija ya uzazi.
Mm.
Ndio unakuta kwamba vizazi vyetu vinafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Vinaharibika.
Mm.
Kwa hiyo mama, mwanangu, umenifungua masikio kusema dokta alisema, na nimekubali kwamba hilo lilinikuta mimi.
Mm. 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 Mm.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, unaweza kufikiri kama hivi vitu vinafurahisha au tumeamua kujiongelea, tumepita kwenye changamoto gani, lakini naamini ndio uponyaji kwako.
Kabisa.
Nafikiri mpaka kulia kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wanapita kwenye changamoto ngumu sana na hawana pa kusemea, na kuna wakina mama wengi ambao ninawafahamu mimi sasa hivi wamekimbiwa na waume zao kwa sababu wamezaa watoto ambao wana matatizo ya viungo. Kuna mtoto mmoja ambaye anasali kwangu, wako kama watatu hivi.
Ndio.
Kuna mama mmoja tena, nitatamani siku moja aje hapa ashuhudie. Yeye naye alizaliwa yani kama yani kilitoka kitu kabisa hivi.
Ni kweli. Mgongoni.
Eha. Kwa mtoto hawezi kukaa, hawezi kutembea, yani viungo vyote, yani unajua ni mtoto yupo, umenielewa eh?
Bea. Ni kweli. Ni kweli, ndio.
Yani hakui.
Hakuya, yuko tu amedumaa tuseme.
Sehemu kama hii hapa alikuwa hawezi kupanda hapa. Yani he. Sasa yupo kijana wangu mmoja mtundu,
Ndio.
anajua sana namna ya kucheza na hivi viungo.
Na viungo. Ndio.
Akaambia huyu mbona mama atatembea tu, mimi nikamwona kama unajua nabii pe akosage heshima isipokuwa nyumbani kwao.
Anafanya mzaha nyumbani kwao kweli.
Akaanza kucheza na yule mtoto. Tukimaliza ibada pale kanisani, anacheza na yule mtoto na vile viungo.
Na viungo vyake.
Yaani kama anakugusa tu hivi, lakini kidole chake akikugusa hivi kwa sababu mimi pia alicheza na mguu wangu. Mguu wangu mimi ulivunjika mpaka ukakaa sasa hivi naweza kuvaa hata kiatu kirefu kidogo, sio sana, lakini zamani nilikuwa siwezi, navaa ndala tu.
Ndio nakumbuka. Ndio.
Akacheza na ule mguu mpaka ule mgongo unarudi hivi tapu na uona kwa macho. Yule mtoto akarudi sawa hivi. Basi akawa anachezaga naye kila siku. Sasa hivi yule mtoto anatembea, anafurahi, ana nini, yuko poa, anakuwa, anakula. Sijui kama unanielewa. Na mamake anakuambia fangasi zilikuwa hazimuishi kwa sababu ya vipodozi vya mbato sumu. Ila mimi niombe kwa madaktari, manesi, sijui niseme daktari, nitumie zaidi daktari.
Daktari.
Wao ndio wanatuatendi sisi wakina mama wajawazito, si ndio?
Ni kweli. Ndio, ndio.
Na mnatuona kabisa
Rangi zetu zilivyo.
rangi zetu zilivyo, unatuona kabisa na unajua kabisa kwamba vipodozi vya mbato sumu vina madhara makubwa sana, aidha kwa mama ambaye ana ujauzito au hata kwa mama ambaye hana ujauzito, mama ambaye ananyonyesha, kwa sababu vile vipodozi, kutokana na dokta aliongea wiki iliyopita kwamba unapokipaka, hata unavyoweka dawa kwenye nywele zako, zile dawa za nywele zinaenda zinatembea kupitia nini, kupitia nini ya damu, inakuja mpaka kwenye kizazi.
Mama ananyonyesha. Nyonyesha hasa. Ndio. Nywele zako. Misuli, mirija ya damu, mishipa.
Unanielewa?
Ndio.
Wamarekani juzi huko kuna klipu moja natembea, huyo walikuwa wanalalamika kwamba tunapaka dawa kwenye nywele, tunataka tushtaki hichi kiwanda ambao wanatengeneza hivi vipodozi.
Kiwanda.
Yule sasa watu wakimshtaki, yeye kafanyaje? Vile ni malighafi ambavyo vimetengenezwa vikifika kwenye nywele zina, lakini kumbe vina madhara.
Hajakuita madhara.
Mwisho wa siku yule dada mmoja, sijui ni mama yule, akatolewa kizazi, kwamba unafika mahali pia huwezi hata kupata mtoto, kisa unatafuta urembo, urembo ambao hauna faida kwako, baadaye unakuja kukuletea majuto, ni mjukuu.
Niwezi, ndio. Jukuu.
Sijui kama unanielewa.
Ni kweli.
Kwa mimi ninatamani madaktari, bado ili jukumu lipo kwenu, uwezo wa kuzungumza na wakina mama wajawazito liko mikononi mwenu.
Kweli.
Mnafahamu kabisa kwamba tutakuja kuzaa watoto ambao hawako sawa, lakini pia vipodozi hivi ambavyo sumu hivi tunavyovitumia vinapita, vinatembea kwenye damu na nini na nini, vinatuletea madhara. Tunaona madhara mengi sana makubwa.
Ni kweli.
Sijui kama unanielewa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa serikali pia nayo niiombe,
Sawa.
Waziri wa afya ambaye unanisikia sasa hivi, dada yangu mpenzi, mdogo wangu mpenzi, Mheshimiwa Ummy, waziri wangu, akasema kumbe basi kutumia kipodozi ambacho baadaye kinakuletea matatizo, hicho sio kipodozi salama.
Ndio ehe, matatizo
Kwani mtu kibaki tu na kipilipili chako ukachana nywele ukapendeza, si utakuwa salama?
kabisa,
Kwa sababu akasema tumeona madhara ambayo yapo sasa hivi, tumeona kansa kwa wingi, zamani hazikuwepo, tumeona matatizo ya moyo, tumeona figo, tumeona nini.
utakuwa salama. Ndio hazikuwepo.
Akazungumzia pale, umenielewa, upofu wa macho, akazungumza Dr.
Upofu wa macho.
Ummy.
Zoazoa is the way to go.
Wengi ambao wanajishughulisha katika sekta hii ya urembo na vipodozi ni wanawake wenzangu. Binafsi kwa kweli ninaamini kabisa sekta hii inaweza kutoa mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sisi kama serikali tumedhamiria itakapofika mwaka 2025 kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kipato cha kati. Urembo, vipodozi na afya ni mambo ambayo yanakwenda sanjari. Grace hapo ametueleza vizuri sana. Urembo unaofanyika kwenye miili ya binadamu unatakiwa uwe ni wenye kuilinda afya na si vinginevyo. Lakini kama ni urembo na vipodozi ambavyo vinaleta madhara katika afya yako, katika mwili wako, huo sio urembo wala sio vipodozi.
Zoazoa is the way to go.
Basi kumbe hili jukumu waziri wangu bado liko mikononi mwako, tunaomba uchukue, uangalie namna ambayo unaona weza makusudi kabisa elimu hii iendelee kutolewa.
Hatua
Hata kikitengenezwa kitu fulani, viklipu vikaa vinaruka kwenye vyombo vya habari, yani iwe ni lazima, sio ombi, kwa sababu baadaye tutajikuta tunatengeneza vizazi ambavyo sio nguvu kazi kwenye nchi yetu.
mpaka mashuleni, mpaka mashuleni, wasichana mashuleni wanatumia, mabinti zetu wanatumia kweli, sio uongo.
Wanatumia kweli. Kwa hiyo mimi niombe, yani kujitoa kwangu mimi kuwa mwanaharakati ninamaanisha kabisa, na ninaongea na hichi kitu kwa uchungu, kwa maumivu ambayo mimi nayapitia, kwa sababu nisingependa mtu mwingine ayapate. Mpaka naamua kuongea hivi ni kwa sababu nawapenda Watanzania na upenda ulimwengu, na mpaka nikaweza kupata tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa, nikapata tuzo ya ukweli kabisa nchini Marekani, ni kwa sababu mimi nazungumza ukweli.
Niliona kabisa kabisa, kweli, ukweli
Kwa hiyo nikipata pia support kwa mama yetu Ummy, na kuomba mama yetu Ummy, kuna vitu vinazaliwa vya ajabu sana, yaani inatia huruma, tusije tukajikuta nchi yetu kweli tunaishia kuwa na vilema wengi ambao mwisho wa siku tukakosa nguvu kazi ya watu kufanya kazi, si ndio?
ni kweli, ndio ndio
Labda kutokana na muda wetu sio rafiki, mama, una neno gani la mwisho na wewe kwa viongozi wetu wa nchi yetu ambao wameona mimi nimepata hayo madhara, sawa eh?
ndio ndio,
Nikakoma enzi mapema wakati bado nahitaji kuzaa, lakini nikashindikana.
yeah, ni kweli,
Hali kadhalika na wewe pia ukakutana na hayo matatizo, si ndio?
ni kweli,
Unasema ukazaa mtoto kidogo itakuwa na kichwa kikubwa, matokeo yake mtoto amemzaa anasema akilia
ni kweli. Sauti hairudi,
sauti hairudi.
hairudi, ndio
Si kama unanielewa? Sasa sisi tunasema, lakini kuna wengine ambao hawasemi, wanaona haya kusema, na watoto tumeona watoto wanafichwa ndani.
ni kabisa, naficha wanafichwa ndani
Yaani mtu anaona haya, anamuonea haya mtoto wake mwenyewe.
wake mwenyewe.
Umenielewa? Sasa tufike mahali vitu zamani vilikuwa havipo.
Utasaidiwa vipi sasa?
Umenielewa?
Ni kweli
Sasa mimi na mama tumekubali kusema, tumejifunua sisi madhaifu yetu ambayo tulijisababishia wenyewe kwa kupitia viambato sumu.
kabisa wenyewe.
Sasa sijui una nini na wewe la mwisho la kusema mamangu?
Mimi langu la mwisho la kusema kwa kweli, serikali yetu inapotoa leseni, maana naona maduka mengi yameandikwa vipodozi, vipodozi, inatakiwa serikali iingie ndani Imwangalie yule anayeenda kuomba leseni ya vipodozi. Je, ni vipodozi gani hivyo? Kwa kweli inatakiwa hasa hawa serikali za mitaa, kwa maana unapoenda kununua kile kipodozi, si kwamba kinawekwa hadharani. Acha mimi niseme, hakiwekwi hadharani, kinawekwa mafichoni. Unahitaji kitu fulani na naomba kipodozi hiki, ataingia huko kwenda kukitoa. Je, serikali inajua hivyo? Serikali haijui. Kwa hiyo mimi ninachotaka serikali iangalie kwa kina na iangalie, je, hivi vipodozi vinatengenezwa hapa kwetu au vinatoka wapi? Uangalie, je, huko vinakotoka vinapitia njia gani mpaka vifikie kwetu na mpaka vimfikie mwananchi. Maana sasa ni wanapoviachilia ni kama serikali yetu imekubali hivi vipodozi viingizwe. Kwa hiyo tutakuja kuwa na matatizo, nguvu kazi itaharibika, hatutakuwa nayo, hatutakuwa na mawaziri. Maana sasa hata kama ukimpata waziri anasimama pale jukwani unamwona yuko yani sio kwa kweli. Hapana, hapana. Serikali iangalie kwa kina. Mimi ninacholia ni serikali iangalie kwa kina upitishaji wa huu vipodozi unapitishiwa wapi? Maana sidhani kama Tanzania wanatengeneza. Mimi nahisi vinatoka nje.
Mikorogo ipo, koja, sikiliza.
Baha.
Iko hivi.
Ndio mama.
Kwani si hata mimi nilikuwa nachanganya tu mikorogo? Hizi tube hizi, sawa, ambazo unatakiwa utumie kutokana na ushauri kutoka kwa daktari.
Ndio. Unao
Kwa sababu magonjwa ya ngozi yapo.
ya hapo.
Sawa? Huyu ameshikwa na punye, huyu sijui kashikwa na fungus, huyu sijui kashikwa na kituko gani, unaandikiwa na daktari tumia kwa siku 5.
Ndio. Siku 5.
Sasa unapoitumia kwa siku 5, lile tatizo si unaona kabisa linaisha, ulikuwa na .com labda umepata machunusi, umeandikiwa hiyo dawa.
Ililaisha.
Sawa?
Ndio.
Umepaka zile chunusi zimeisha.
Zimeisha.
Afu umependeza. Umenielewa?
Ndio.
Sasa kale kakupendeza kale ndio sasa sisi tunafika mahali tunatumia sasa ile kama kipodozi. Sasa nakuta sasa wakati mwingine vinafika mahali vinakuwa vime expire.
Kipodozi.
Sasa vikisha expire sisi tunaenda tena tunanunua vile vilivyo expire.
Aha. Vile vile expire.
Ndio mchezo mimi nilikuwa naufanya. Kwa nini niongee uongo pia?
Ni kweli.
Vipo ambavyo vinatoka nje tunachukua vile tunachanganya na haya ambayo yame expire.
Ndio.
Najikorogea sasa mikorogo yangu.
Mikorogo na changanya.
Naanza kupaka. Mengine nikawa nauza. Na kwenye kuuza siku hizi wanauzia mitandaoni. Sijui kama unanielewa.
Mitandaoni.
Yaani tunaona ufahari, tunaona raha kuwa weupe, kupendeza, Lakini madhara yake tunakuja kuyaona baadaye.
Ndio. Weupe. Sasa nasema upendeza. Ndio madhara yake hata kesho baadaye.
Nikushukuru sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Ninaamini kupitia elimu hii ambayo nimeitoa mimi Dr. Elizabeth, lakini kaitoa na mama yangu hapa Patricia ambaye amefunga safari kutoka Morogoro mpaka kuja hapa Dar es Salaam ili kuja kuelezea ulimwengu kuhusiana na madhara ambayo yanatokana na viambato sumu. Kapata madhara makubwa sana, lakini na mimi pia nimepata madhara makubwa sana. Lakini pia nikupe pia nafasi na wewe ambaye umeweza kutumia vipodozi vya viambato sumu na vimeweza kukuletea pia madhara, aidha na wewe umezaa watoto wa ajabu, kuna vituko ambavyo vimetokana na wewe kupitia vipodozi vya viambato sumu. Tukiungana kwa pamoja tukawa wanaharakati, mimi naamini kwamba utakuwa na wewe ni sehemu mojawapo ya kumkomboa Mtanzania mmoja ama mwingine, ili tuweze kuwa na taifa lenye watu wenye nguvu kazi ya kutosha, wenye viungo vilivyokamilika, tusije tukaishia baadaye tukapata na hii kila siku naonaga watu wanasema wana matatizo ya akili, Tatizo la akili, tatizo la
Ni kweli. Matatizo ni kweli. Wanakuwa na matatizo ya akili, utindio wa ubongo.
Aha. Nafikiri hivyo vitu vitaisha. Asante sana kwa kuwa nami. Tukutane tena siku nyingine saa na wakati kama huu. Goodbye.